Yes, imani yangu uko fresh na ninajua kwamba kama ni mfuatiliaji wa Entertainment Bongo Tanzania una taarifa kwamba pengine kuna kolabo kati ya Chris Brown na mtu mzima Diamond Platnumz, au kolabo kati ya Jason Derulo na mtu mzima Diamond Platnumz, au kolabo kati ya Swae Lee rapper wa Marekani na mtu mzima Diamond Platnumz. Nafikiria hizo ndo kolabo kubwa ambazo wewe ulikuwa unafikiria Diamond Platnumz pengine angeweza kufanya kati ya hao watu. But guess what? Hivi karibuni Diamond Platnumz ameonekana akiwa studio na tayari ngoma ya KOMASAVA Remix ikiwa iko mbioni kuja kuachiwa na ikiwa inafanywa. Hii video imetoka kwenye ukurasa wa Diamond Platnumz pale TikTok. Hapa amekutana na msanii mkubwa sana anaitwa Gims. Kama hamfahamu Gims, Gims ni msanii mkubwa sana, mzaliwa wa Kongo lakini mwenye asili ya Ufaransa, na mpaka sasa hivi makazi yake ni Ufaransa na Morocco. Huyu kwa karia yake ya usanii ni mwimbaji, rapper, producer pia na mwandishi wa nyimbo. Sasa Gims nikikwambia ni msanii mkubwa basi ni mkubwa kwa sababu mpaka sasa hivi huko TikTok ana followers milioni 2.2 na YouTube mpaka sasa hivi ana subscribers milioni 11.7 na tayari ishafanya ngoma kali kubwa sana na wasanii mbalimbali duniani. Moja ngoma yake kubwa sana alishawahi kufanya kazi na Lil Wayne pamoja na French Montana na ngoma ilikuwa inaitwa Corazon, lakini ngoma yake nyingine alishawahi kufanya ngoma na msanii Maluma kutoka Colombia na ngoma ilikuwa inaitwa Hola Señorita. Nafikiria kama ni mpenzi wa muziki tayari hizo ngoma unazifahamu. Sasa hii video ambayo unaiona hapa ni video ya Diamond akiwa studio pamoja na msanii Gims huyo ambaye nimekwambia, na of course tayari hii ngoma KOMASAVA inafanyiwa remix. Guess what? Ipi itai kutoka au remix itakuwaje? Unafikiria dude litaendaje? Of course kuna nafasi kubwa sana ya Diamond Platnumz pengine ngoma kufanya makubwa zaidi kulingana na msanii ambaye amelishirikishana naye. Au maoni yako ni yapi? Pengine angeanza na wasanii wale wa mwanzo ambao nilikuwa nimewataja, akina Chris Brown, Jason Derulo au Swae Lee, au hata kwa hii hatua ambayo ya kufanya kolabo na Gims tayari ni hatua kubwa sana. Maoni yako ni yapi? Tuandikie hapo chini kwenye comment na watu wengine waelewe. This is Karim and this is KD Podcast.